Mtumishi ambaye anapaswa kuwa baba yako ni mtumishi ambaye lazima roho yako iwe na amani, sio ya kulazimishwa. Yaani wewe huwezi kuombewa na kila mtu, ni vile tu hujui.
Yes.
Mafanikio yako wewe hapa duniani sio kila mtu anatakiwa ashike kichwa chako au matatizo yako mueleze kila mtu. Lakini sisi tunaangalia upepo. Watu wanasemaje? Sawa, watu wanasema kwamba anasaidia, lakini roho yako inakwambiaje juu ya huyo mtu? Kwa sababu unaweza ukawa unamwangalia mtu kwenye TV anaongea hivi, roho inakataa kabisa. Alafu unahisi kama labda ni pepo na mashetani labda hayataki uende. Hapana, wakati mwingine unajua kitu kibaya au kasumba mbaya tulionayo wahubiri wa Afrika, tunaamini kuna watu special wa kuongea na Mungu, na kanisa limetengenezewa hayo mazingira ili muwe watumwa, mpigwe vizuri, ana vichwa vigumu hivyo. Lakini ni makosa makubwa kuwaongoza watu kwa kuwaaminisha kwamba wewe ndio unaweza ukawa na mamlaka ya kuongea na Mungu moja kwa moja, alafu wao wakawa hawana access ya kufanyaje, ya kusali kwa Mungu wao. Na ndio maana mimi nakwepa huo utumwa wa kutaka kukuaminisha kwamba wewe huna uwezo wa kuongea na Mungu wako. Unao uwezo, Steve, wa kupiga magoti ukaongea na Mungu wako, na Mungu akafanyaje? Akakusikia na akakujibu pia. Lakini sasa wanaogopa ukisema hivyo watu sasa watakuwa na misimamo, inabidi wewe uwe mtumwa. Ndio maana hadi mtu anakupigia simu, baba, mke wangu nimeshamuoa, Kwa hiyo unasemaje? Ndio tumenaingia ndani saa hizi, tufanyeje? Usicheke, ndo dunia hiyo. Yaani inabidi uliambie vua nguo, mfate chumbani, mshike kwa nyuma. Yaani na hayo huo muongozo nao kila kitu si mchungaji. Yaani kujiongeza hawezi. Mwambie mwenzio jifunze kujiongeza.
Jifunze kujiongeza.
Unasikiaga na kamsemo kangu nasema nielewe. Na kajua hapo Yaani nikikwambia nielewe maana yake jiongeze. Kwa ni jambo muhimu sana katika maisha. Na mhubiri mzuri ni yule anayekufundisha mahusiano mazuri kati yako wewe na nani? Na Mungu. So anatengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na yeye. Na ndo wahubiri wengi waliojaa katika jamii yetu wanatengeneza mahusiano mazuri, wanataka kukuaminisha wewe na mhubiri ili usipinduke, kwa sababu sasa mhubiri anaweza akaenda kushoto. Mhubiri akienda kushoto, wewe unakuwa una maamuzi, si hujui. Wewe si unafichwa elimu, na ukiongea hivi unaonekana unapendelea na nini. Mimi sipendelei. Mimi waumini naomba mnisikilize IPM hiki kichwa hiki. Mimi kitu nilichokataa ni kukaa kwenye box la dini. Unikuti kwenye box la dini. Na hii ndio inafanya baadhi ya watu ambao hawataki kutuliza vichwa vyao kunisikiliza kutonielewa.